Leo ninalo somo ambalo linasema mateso ya mwenye haki. Zaburi 34 ule mstari wa 19.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Ndio.
Amina.
Anza ule mstari wa 18, nasema
Mstari wa 18 inasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa.
ndio.
19.
Ndio.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Amina.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. 19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ni kitu gani? Mwenye haki ni nani? Na kwa nini mwenye haki apitie mateso? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mateso ni nini? Mwenye haki ni nani? Na kwa nini mwenye haki apitie mateso? Mateso ni ule wakati ambao mtu anapitia maumivu mazito. Na mtu ambaye anakuwa katika kipindi hichi cha mateso, wakati mwingine anakuwa hana msaada wowote. Huyu mtu ambaye anapitia mateso, hata akiomba msaada kwake kupata msaada inakuwa ngumu, kwa sababu yuko katika kipindi cha mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu ambaye aliyekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Mwenye haki ni mtu ambaye ameukiri ubwana wa Yesu, ameokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yesu Kristo yeye ni kimbilio lake. Yesu Kristo yeye ni ngome yake. Yesu Kristo yeye ni msaada wake. Huyu ni mwenye haki. Ni yule ambaye amepiga hatua ya imani ya kuukiri ubwana wa Yesu, kama neno la Mungu linavyosema katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 9 na wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwenye haki ni mtu ambaye ameamini kwa moyo wake na amekiri kwa kinywa chake akapata nini? Wokovu. Huyo ni mwenye haki, ni mtu ambaye ameokoka na Yesu ni Kristo, ni Bwana katika maisha yake. Na kwa nini mwenye haki apitie mateso? Na kwa nini Biblia izungumze kwa habari ya mateso ya mwenye haki? Tambua ya kuwa shetani hana mpango na watu ambao hawajaokoka. Shetani hana mpango na watu ambao hawamjui Mungu. Shetani hana mpango kabisa na watu ambao hawalihitaji hata hili jina la Yesu Kristo. Shetani ana mpango na watu ambao wameokoka na wana mpango madhubuti wa kwenda mbinguni. Shetani ana mpango na watu ambao kila siku wanasafisha safina ya njia zao kwa ajili ya kwenda mbinguni. Shetani ana mpango na watu ambao wanasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio ana mpango nao. Hana mpango na watu ambao wako duniani jioni ya leo wanajirusha, wako wanajiuza, wako wengine wanakunywa pombe wanalewa. Hana mpango nao kwa sababu anajua hao ni wa kwake. Shetani ana mpango na wewe ambao umesimama katika Bwana, umesimama katika Yesu, unasema mimi Yesu Kristo ni Bwana, hata kama wakati wa mateso ujapo katika maisha yangu, lakini Yesu Kristo yeye atabaki kuwa ni Bwana. Haleluya. Namba 2, katika maisha yetu ya kiroho, Iko vita. Amen. Katika maisha yetu ya kiroho iko vita. Na lazima kama watoto wa Mungu tutambue kwamba tunayo vita. Na tulipotangaza kuokoka, tulitangaza vita na shetani. Kwa sababu shetani yeye alitaka tuendelee kumtumikia, aendelee kuwa bwana wetu, na sisi tuendelee kuwa wafuasi wake. Shetani alitaka sisi tuwe watumwa wake. Kwa hiyo tulipookoka tumetangaza vita. Na maisha ya wokovu ni maisha ya vita. Wokovu si maisha ya lelemama. Wokovu ni maisha ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika wokovu anayeshinda ni yule ambaye anasimama sawa sawa katika Mungu. Ni yule ambaye anasimama sawa sawa katika maombi. Ni yule ambaye anasimama sawa sawa katika kusoma neno lake na kutafakari. Huyu ndiye anayeshinda katika maisha ya vita katikati ya wokovu. Kama wewe sio muombaji katikati ya wokovu, kama sio wewe msomaji neno katikati ya wokovu, hauwezi ukashinda vita kwa sababu wewe sio muombaji. Haleluya. Kwa hiyo tunayo vita na adui yetu mkubwa ni shetani. Hebu soma ile Waefeso sura ya 6, soma ule mstari wa 10 na 11. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani?
Katika Bwana.
Katika Bwana. Sio katika kanisa. Hapana. Katika Bwana. Tuwe hodari katika Bwana.
Bwana.
Hodari ni mtu ambaye yuko sharp, hajalala lala. Huyu jamaa hodari kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika Bwana. Ndio?
Na katika uwezo wa nguvu zake.
Sawa?
11.
Ndio.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate uweza kuzipiga hila za shetani.
Nasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, shetani hana nguvu. Shetani ana hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana nguvu. Shetani ana hila. Kwa hiyo tunapovaa silaha za Mungu tunaweza kushinda vita kwa sababu tunazo silaha za Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amezitaja pale silaha za Mungu. Kuna kweli, kuna dirii ya haki, kuna ngao ya imani, kuna chepeo ya wokovu. Leo sio somo lake hilo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hilo ni somo lingine kabisa. Lakini anasema hizi ni silaha za Mungu ambazo Mkristo lazima uzivae. Lazima uwe na kweli ya Mungu. Lazima uwe na dirii ya haki. Lazima uvae ngao ya imani. Lazima uwe na chepeo ya wokovu ili uweze kushinda zile hila za shetani. Lazima hizi silaha za Mungu zivae, uzivae, uwe nazo wakati wote, lazima utembee nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni ngapi? Ni mbili. Lakini tatu, Yesu Kristo alipitia mateso mengi katika wakati wa kumkomboa mwanadamu. Katika harakati za kumkomboa mwanadamu, Yesu Kristo alipitia mateso mengi. Na tutambue ya kuwa Yesu Kristo ni mwenye haki. Baba yetu ni mwenye haki. Yeye ni mtakatifu. Hana dhambi. Hana hatia yoyote. Lakini alifanyika mdhambi ili mdhambi apate kuwa huru. Aliingia kwenye mateso ili aliyekuwa na mateso apate kuwa huru. Aliingia kwenye hatia ambayo haimuhusu kwa sababu ya mtu mmoja alikuwa na hatia. Biblia inasema kwa kuwa wote wamepotea na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu aliamua kumtuma mwanae pekee ili kumrejesha huyu aliyepungukiwa na utukufu wa Mungu. Baada ya anguko la mwanadamu, yale mahusiano ya Mungu na mwanadamu yakatoweka, kwa sababu mwanadamu alikuwa na nafasi ya kwenda mbele za Mungu na kuongea na Mungu na kuzungumza na Mungu. Adamu unataka nini? Adamu, saizi nataka wali maharage. Unakuja. Adamu unataka nini? Nataka farasi. Safi kabisa. Adamu, sasa hapa tufanyeje? Hapa tuweke kabati, pale tuweke sebule. Mambo yanajipa. Lakini baada ya chafuko tu, baada ya mwanadamu kutenda dhambi, ule uhusiano wa karibu ukapotea. Na ili uhusiano huu wa karibu ili uweze kurudi, haikuhitaji damu ya mnyama ili kuweza kurudisha uhusiano. Kwa sababu Agano la Kale walikuwa wanatumia njiwa, walikuwa wanatumia kondoo kutoa sadaka ili kurejesha tena uhusiano. Lakini ilishindikana. Kwa sababu gani? Damu ya mnyama haiwezi kurejesha uhusiano wa mwanadamu aliyepotea. Damu ya mnyama haiwezi kurejesha uhusiano tena wa mtu ambaye amepotea. Damu ya njiwa haiwezi kurejesha ulimwengu uliopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ilihitajika damu safi ambayo haina mawaa, ambayo haina shida yoyote. Hii damu ikimwagika, yule aliyepotea, yule aliyepoteza uhusiano, yule mwenye mateso, itakuwa mwisho katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yule asiyekuwa na haki atapata haki. Yule aliyeko potevuni, iko neema ya Bwana katika maisha yake. Jioni ya leo nataka nikutangazie, iko damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya hatia yako, kwa ajili ya mateso yako, kwa ajili ya shida zako. Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tutoke huko. Kwa hiyo Yesu Kristo Bwana wetu, katika harakati za kumkomboa huyu mwanadamu, alipitia mateso mengi. Wakati mwingine alitemewa mate kwa ajili yangu mimi na wewe. Alidharauliwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Ndio maana mimi nasema Mkristo wa leo, tembea kifua mbele, kwa sababu kuna mtu alichukua kabla yako. Haleluya. Kuna mtu alichukua hayo mateso kabla yako. Alichukua kudharauliwa kabla yako. Alichukua kuonewa kabla yako. Wewe umeshinda, tembea kifua mbele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unabaki wa kulialia kwa sababu haujui. Na ndio maana jioni ya leo nataka nikutangazie, wewe ni mwenye haki na umeshinda kwa sababu yuko aliyeshinda kwa sababu yako. Haleluya. Yuko aliyeshinda kwa ajili yako. Wewe sio wa kuonewa tena. Wewe sio wa kudharaulika tena. Wewe sio wa chini tena. Wewe ni wa juu. Kwa hiyo Yesu Kristo Bwana wetu, wakati anamkomboa huyu mwanadamu, alichapwa viboko, alisulubiwa, maumivu makali alipata, mateso mazito aliyapata Yesu Kristo kwa ajili ya kurejesha yule mwanadamu aliyepotea. Alipitia mateso mazito. Na ndio maana wale walioko ndani ya Yesu ni vyema kutulia ndani ya Yesu, kwa sababu kuna mtu mmoja alifanyika gharama kubwa sana kwa ajili yako. Lakini hata kama mateso yalikuwa mazito kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hata kama kuna wakati alisikia maumivu, alisikia kuchoka, dhambi imemwelemea, nataka nikwambie, Yesu akusimama, Yesu akuacha, Yesu akurudi nyuma. Yeye alisonga mbele mpaka hakikishe kwamba amemkomboa mwanadamu. Nataka nikwambie kwamba hata kama vile viboko vilikuwa vinauma kupita maelezo, ile kofia aliyovishwa kichwani ilikuwa ina maumivu, lakini yeye hakuacha kumkomboa huyu mwanadamu. Alihakikisha tunakombolewa, na kweli tumekombolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu msomaji wetu, au ngoja turudie pale namba B kwenye Zaburi 34. Inasema hivi: lakini Bwana humponya nayo yote. Bwana asifiwe sana. Jamani, sijui kama tunaelewa kitu katika ile andiko. Kwanza amezungumzia mateso ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mwenye haki apitie mateso. Na lazima tutambue kwamba kuna yapo mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui teso lako wewe ni nini. Hapana, mimi sijui. Lakini lazima upitie. Lakini katika kupitia hayo mateso, uko mpango wa Mungu. Katika mateso unayopitia, uko uponyaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata mateso yawe vipi, uko nini? Uponyaji. Sasa ngoja nikuibie siri. Ili uweze kutoka katika mateso, lazima uwe na roho ya uvumilivu. Lakini lazima uwe mwaminifu. Kama wewe mwenye haki, lazima utende haki ya Mungu. Kwenye uaminifu, tunapozungumza uaminifu, ni kama ulikuwa kwenye mateso, ukawa una maombi usiku na mchana, unataka Bwana kutoa katika mateso, na Bwana akakutoa katika mateso, akakutoa katika lile teso lako. Yaweza kuwa ukawa ni uchumi wako, ukawa ni ndoa yako, ikawa familia yako. Baada ya kutoka katika hicho kifungo, wewe ukaacha tena kumtafuta tena yule ambaye amekutoa katika yale mateso. Huo sio uaminifu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na uaminifu. Tuhakikishe tunatenda mapenzi ya Mungu sawa sawa. Tunasimama na Bwana sawa sawa. Tunasimama na Mungu sawa sawa. Uaminifu ni kitu kidogo sana, lakini katika hichi kinachoitwa uaminifu unaweza ukasababisha safina nzima ikazama, ukasababisha jahazi lote likazama kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine unachokifanya kina maumivu na kina gharama, kinaleta shida mpaka unasikia moyo wako unateseka. Unachokifanya kina maumivu mazito, lakini kwa sababu ya uvumilivu unasema sitarudi nyuma, mimi nitasonga mbele mpaka safari itakapofika mwisho. Ili Bwana uweze kuleta uponyaji, lazima uwe mvumilivu, lazima uwe mwadilifu, lazima uwe mkweli, lazima uwe muwazi mbele za Mungu, lazima uwe mtu wa kujitoa mbele za Mungu, lazima uwe mtu wa kukubali yote. Bwana lazima alete uponyaji katika maisha yako. Kanisa la leo linapitia mateso, lakini mateso hayawezi kuisha kwa sababu watu uaminifu haupo, hamna uadilifu, hamna uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kumpenda Mungu hakupo. Yohana 15 anasema, kale kasura kale kanasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yesu anajitambulisha kama mimi ndimi mzabibu, Baba yangu ndiyo mkulima, kila tawi lisilozaa ndani yake huliondoa. Lakini kule chini anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote nitalifanya. Tunapokubali kukaa ndani ya Kristo, Kristo naye anakaa ndani yetu. Na kila tunalolihitaji mbele ya Baba tunalipata kwa sababu tunayo nafasi kubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba 5, bado tunachambua mateso mwenye haki. Namba 5, hebu tumwangalie Musa, kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ile ya 3, ule mstari wa 7 na wa 10. Tumemwangalia Yesu na sasa tunamwangalia Musa. Na tunapozungumza mateso mwenye haki, tunamwangalia Yesu, tunamwangalia na Musa. Tunaangalia zile kazi kubwa ambazo wamezifanya.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, Maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niokoe kwa mikono ya Misri.
Ndiyo. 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 Hapo hapo.
Amen.
Haya, wakati huo tutasoma tena kile kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ile ya 11 mstari wa kwanza. Hesabu. Biblia inasema hivi: kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa malago. Mstari wa pili unasema, ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwambia Bwana, na ule moto ukakoma. Tunaruka kidogo, mstari ule wa 10 nasema hivi: basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu malangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka, na Musa naye akakasirika. Musa akamwambia Bwana, 11, mbona unanitendea uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? 12, je, ni mimi niliyotungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya? Wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, aende nao mpaka nchini aliyowapia baba zao. 13, na tutaishia hapo. Nipate wapi nyama za kuwapa watu hawa wote? Kwa nini wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula? Nipate wapi nyama? Bwana asifiwe sana. Tumemwangalia Yesu na sasa tunamwangalia Musa. Nimesema safari ya kumkomboa mtu ina gharama kubwa, ina gharama nzito. Kuna wakati unafika kwa moyo wa kibinadamu unachoka, huwezi, unatamani hata ujifiche, uingie chini ya dari ujifiche, kwa sababu ni maumivu makali. Mungu anamwambia Musa, nenda kawatoe watu wangu, kwa sababu nimesikia kilio chao. Nenda kawakomboe katika utumwa na mateso. Musa kaanza safari ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Katika safari ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, akafika kwa Farao. Na alipofika kwa Farao, si kwamba Farao alikuwa na moyo rahisi tu, sasa kwa sababu Musa umekuja kuwakomboa watu, wachukue Musa, chukua watu. Wakati Farao alishazoea kufanyiwa kazi, mambo yanaenda. Akiamka anajua mtumwa yule atachota maji, mtumwa yule. Jamani, wafalme wanasikia raha kutumikiwa. Bwana asifiwe sana. Farao hakukubali kirahisi. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na misheni yake ya kuwakomboa wana wa Israeli, hakuna jambo liloshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika wakati huo, katika kipindi hicho, katika huo mchakato wa kuwakomboa watu kutoka katika utumwa, sasa wanatoka kule kwa Farao, wanatoka kule Misri, wanaelekea Kanani, katika ile nchi ambayo Bwana amewaahidi. Amemwambia Musa, wapeleke watu wangu katika nchi ya asali, nchi yenye matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Njiani kulikuwa na manunguniko, kulikuwa na maneno, mpaka hasira ya Bwana ikawaka juu ya wale watu. Ikafika kipindi mpaka na Musa naye akasikia hasira ndani yake. Kumkomboa mtu sio kitu kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kumkomboa mtu inahitaji gharama.
Kwa sababu huko wakati utasikia maumivu. Hawakuishia tu hapo kwenye njaa, kwenye nyama. Ilifika wakati mbele kuna bahari, nyuma kuna adui, jeshi la Farao linakuja nyuma yao. Bwana asifiwe sana. Wale watu waliendelea kunungunika, wakasema, Musa umetuleta hapa ili tufie kwenye maji. Tazama nyuma kuna adui zetu, lakini mbele kuna maji. Tupite wapi Musa? Wapi tunapita? Kumbuka toka Musa ametumwa, nenda bwana kaokoe. Kama mimi leo naweza nikatumwa, mnenda pale Manzese mtaa Fisi, piga gombo pale. Nimetumwa tu. Mimi nimetumwa jamani. Musa anasema sasa baba, mimi si umenituma tu. Mbona sasa hao watu manunguniko yamezidi? Pamoja na mbele yao kulikuwa na bahari, pamoja na nyuma yao kulikuwa na maadui. Lakini Bwana hakuwaacha kama wana wa Israeli walivyosema, unataka tufie hapa ili waadui waone tunakufa hapa mbele ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alifanya njia pasipo na njia. Haleluya. Mungu alifanya njia, wakapita pakavu kama Biblia inavyosema, lakini Bwana umponya nayo yote. Ndivyo Bwana alivyowaokoa wana wa Israeli katika utumwa, katika kifo. Walitakiwa wafe katika maji, walitakiwa wafe na maadui zao, lakini Bwana aliwavusha na maadui hawakuwapata tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie jioni ya leo, Bwana atakuvusha katika teso lako na adui hatakupata tena. Bwana atakuvusha katika pito lako na adui hatakupata tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaamini pamoja nami, hebu mshangilie Bwana, hebu mshangilie Bwana. Wewe sio wa kunungunika tena, kwa sababu Bwana atakuponya na yoyote. Haleluya, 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 haleluya. Hebu mshangilie Yesu, mshangilie tena Bwana. Tunaenda kumalizia kwa Ayubu, muda utoshi. Jamani, somo ni mateso ya mwenye haki. Tunataka tuliambie kanisa la leo kwamba mwenye haki lazima apitie mateso. Bwana asifiwe sana. Na huwezi kuepuka hapo. Huwezi. Ayubu sura 1.
Ayubu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Basi sikie. Nataka asome taratibu na tuweze kuelewa haka kakipande, haka ka paragraph. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko darasani, sawa? Endelea.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Hebu rudia tena hapo. Mtu huyo alikuwa,
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
ndiyo. Biblia inasema Ayubu alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Na Ayubu alikuwa akimcha Mungu na kuepukana na nini? Na uovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea sasa.
Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana.
Ndiyo.
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Hapo anasema basi mtu huyo alikuwa mkuu sana katika upande wa mashariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake.
Ndiyo.
Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
Ndiyo.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Ndiyo.
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kuwasogeza na kusongeza sadaka ilivyokuwa, kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi Na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Sawa sawa. Soma mstari wa 6 sasa.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Sawa?
Shetani naye akaenda kati yao.
Biblia inasema shetani naye akaenda kati yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mateso ya nini?
Ya mwenye haki.
Ya mwenye haki.
Endelea.
Endelea.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Alafu sasa Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Ndiyo.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huku humo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Ndiyo.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Sawa sawa. Mstari wa 10, soma wa 10.
Wewe hukumzingira ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele ya uso wako.
Bwana asifiwe. Naomba unisikie kitu kimoja. Unajua sijui kama watu tunakasoma haka kasura ka Ayubu haka sura hii sura moja. Na ni kwa sababu watu hatutaki kuambiwa ukweli, kufahamu maisha halisi ya kiroho ya Mkristo, maisha halisi ya mtu ambaye anaokoka na kuukiri Bwana wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunapenda kuambiwa pokea baraka, pokea neema, pokea magari, pokea majumba. Hatutaki kuambiwa mwanangu, katika maisha ya wokovu, maisha ya wokovu yana mambo 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki kufahamu. Na kwa sababu watu hatujengwi katika ule mwamba ulio imara, matatizo na mateso yanapokuja katikati yetu, hivi vitu vinafanya vitutoe katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini sisi lazima tuseme ukweli, lazima tuifahamu. Lazima tufahamu. Kama nilivyosema kwamba unapookoka unatangaza vita na shetani. Adui yako namba moja anakuwa ni shetani. Kwa hiyo lazima shetani akusumbue. Na kwa sababu shetani yeye ndio mshtaki wetu mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe makini. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpande kuzipinga hila za shetani. Ayubu mtu wa watu alikuwa mwaminifu mkamilifu, tena mcha Mungu sana. Na kwa sababu Bwana alikuwa amembariki na alikuwa mtu mkubwa katika upande huo wa mashariki, alikuwa na ng'ombe za kutosha, ana mbuzi za kutosha, ana watu wafanyakazi wa kutosha. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na vitu vyote alivyo navyo, pamoja na mali zote alizo nazo, Biblia inasema mtu huyo hakuacha kufanya ibada kwa ajili ya watoto wake. Hakuacha kufanya ibada kwa ajili ya uzao wake. Hakuacha kuwa mwaminifu. Kama nilivyosema, ili Bwana aweze kukutoa katika mateso, lazima uwe na kiwango cha uaminifu. Lazima uwe mwaminifu. Hakuacha kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Yeye alihakikisha siku zote, Biblia inasema siku zote za maisha yake alikuwa mwaminifu, anamcha Mungu na kuepukana na uovu. Je, wewe leo Bwana akikubariki stareti tu, nakwambia kanisani huji. Stareti. Wewe ukimiliki leo guta, hatukuoni. Mtumishi uko wapi? Oh bwana, unajua nimepata mzigo napeleka Manzese. Guta. Ayubu alikuwa na vitu gani? Na hichi kitu ndicho walokole wa leo, Wakristo wa leo. Tunakuja kuomba usiku na mchana katika madhabahu. Na tunapokuwa na shida tunakuwa waaminifu sana kwenda mbele za Mungu. Lakini tunapopata hatumtaki tena aliyetupa. Jana nilisema watu wengi leo wanahangaikia samaki bila kutafuta nyavu. Hawataki nyavu, wanataka samaki. Hawajui kwamba samaki unaweza ukamla kaisha, lakini nyavu inaweza kufanya kesho ukarudi kilindini na ukapata samaki. Au sio kweli jamaa? Samaki ataisha hata umnue kitoga mkubwa kama hii madhabahu. Ataisha. Tena utashangaa na mtoto wa mjomba kaja kukutembelea siku hiyo umenunua kitoga. Bibi nimekuja. Karibu mwanangu, mnakula kitoga. Anaisha. Kesho tena hauna kitoga. Lakini ukiwa na nyavu una uhuru wa kwenda muda wote kwenda kilindini na kuchukua samaki. Watu wanataka mafanikio bila kumtaka mwenye mafanikio. Wanakuwa waaminifu sana kwenda mbele za Mungu kuomba mafanikio, lakini wanapopata mafanikio, mwenye mafanikio hawamtaki tena. Niko bize sasa hivi, nina hoda nyingi sana. China inanihitaji, Marekani inanihitaji. Sikia nikwambie, kama wewe una mawazo hayo, basi jua unapotea na mahali ulipo sio sahihi. Hebu rudi nyuma, badilisha mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ako kabiashara Bwana alichokupa ukasikufanye ukaacha kuabudu, ukaacha kushuhudia, ukaacha kuomba, ukaacha kufunga, ukaacha kutangaza habari njema za Yesu, ukaacha kuwa mwaminifu, ukaacha kumcha Bwana, eti kisa kabiashara. Hebu one tuone sasa. Ukiendelea kusoma kwa sababu muda hautoshi. Mali zote alizokuwa nazo Ayubu, ng'ombe aliokuwa nao, watoto wazuri aliokuwa nao, uchumi aliokuwa nao, ule ukubwa wake wote aliokuwa nao, afya nzuri aliyokuwa nao, mbuzi alizokuwa nazo na kondoo alizokuwa nazo hazikuwepo tena. Shetani alihakikisha anazimaliza. Bwana asifiwe sana. Nikwambie hivi, kama una kazi lakini huna Mungu, iko siku hiyo kazi haitakuwepo tena. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi nasema haya wala si mimi, bali ni Roho wa Bwana ameniambia nikwambie. Bwana asifiwe sana. Taarifa zilikuwa zinakuja. Bwana, tulipokuwa machungani, zile ng'ombe walikuja Wafilisti wakazila. Ghafla anakuja, Bwana, tulipokuwa si wapi wapi, mbuzi nazo hazipo tena Bwana. Ayubu, si watoto wako walipokuwa sehemu fulani, nyumba ikaanguka, moto ukawaka, watoto hawapo tena. Kama wewe unaweza kujivunia hivi vitu vya dunia ni vya kupita, nasema ni kazi bure. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kilichokuwa kinatafutwa kwa Ayubu katika haya mateso yote sio mali alizokuwa nazo, sio watoto wazuri aliokuwa nao, sio ule ukubwa wake na umaarufu wake aliokuwa nao. Kilichokuwa kinatafutwa kwa Ayubu ni ule uchamungu wake.
Bwana asifiwe sana. Nimesema shetani hana mpango na watu ambao hawamjui Mungu. Ana mpango na watu wanaomjua Mungu. Hivyo basi analeta mateso kwetu ili kuangalia imani yetu na ukuaji wetu wa kiroho ukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichokuwa kinatafutwa kwa Ayubu ni ule uaminifu mbele za Mungu, ni ule ucha Mungu wake. Ayubu alisimama hata kama mateso yalizidi mpaka alifika wakati jamaa zake walimtenga, mtu wake wa karibu alimtenga, familia yake sasa ikaona sasa huyu jamaa mbona kama akili zake haziko sawa. Lakini yeye alisimama tu. Haleluya. Hata ule wakati Ayubu alikuwa ananuka fai, vipele mwili mzima, akaketi majivuni na kigae chake akijikuna vipele, akijikuna vipele, lakini yeye hakumwacha Mungu. Aliendelea kuwa mwaminifu mbele za Bwana kwa sababu alijua mpango wa shetani na alijua mpango wa Mungu. Ndio maana alisema, najua mtetezi wangu yu hai. Bwana asifiwe sana. Hili neno sio dogo sana. Unapata shida, unapata mateso, wewe unakimbilia wapi? Shida kidogo anakimbilia kwa mjomba wake, kwa sababu yeye anajua mjomba wake ndio anaweza kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Lakini Ayubu alisema, najua mtetezi wangu yu hai. Hata kama sina watoto leo, kesho nitakuwa nao. Hata kama sina mbuzi leo, kesho nitakuwa nao. Hata kama sina kondoo leo, kesho nitakuwa nao. Hata kama afya yangu iko zofu, nasema afya yangu Bwana atairejesha. Haleluya, haleluya. Hata kwako leo ikawe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Hata kama adui alifuatilia maisha yako, Bwana akarejeshe. Hata kama adui alichukua uchumi wako, Bwana akarejeshe. Hata kama adui aliharibu afya yako, Bwana akairejeshe katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tena umwambie shetani, mimi sidanganyiki. Unajua uzuri, Yesu anasema hivi, duniani mnayo dhiki, au sio jamani? Lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maneno haya anamwambia nani? Kwa nini leo tukufiche eti oh, kwa Yesu tambalale, huko hakuna milima wala mabonde? Kwa nini tukufiche? Lazima tukwambie ili ujijenge katika imani, ili usimame sawa sawa. Hata baraka zitakapokuja katika maisha yako isikuteteleshe. Hata zile baraka zitakapochukuliwa na shetani, ili kupimwa imani yako, kwa sababu kinachotafutwa katika maisha yako sio mali ulizokuwa nazo. Mali inapoondoka katika maisha yako na kurudi chini katika uchumi, usirudi nyuma, kwa sababu kinachotafutwa katika maisha yako ni ucha Mungu wako, uaminifu wako mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ngoja tu niishie hapa.